Dozen Selection.
Karibu tena Dozen Selection, kama kawa mimi ni Evans Letu, moja kati ya washikaji ambao walifanya dancing style kiupande wao, au sio? Mchizi aliweza kucreate njia yake peke yake ya kudance na nini na michongo mingine kibao. Sema hapo katikati ilikuja kutokea mbanga fulani ya kuelewana na nini, kundi likafa. So leo niko na moja kati ya member wa Makomando, mchizi anaitwa MUKI, yuko na new project. By the way, tunafanya exclusive tujue hustle zikoje na nini na vitu vingine kibao. This is Dozen Selection. Niaje bro?
Poa poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Full.
Ah, full full.
Bana hongera, nimesikia ni baba watoto wawili sasa hivi.
Yeah. Nipo na muda. Muda watoto wangu mpaka sasa hivi wanatimiza miaka 2.
Miaka miwili.
Kila mmoja mmoja ana miaka 2, mwingine ana miaka 2 na nusu.
Kwa ina maana miezi 6 tu, yani game ilichezwa miezi 6 afu game nyingine tena miezi 6.
Miezi mitano, miezi mitano wanaopishana.
Hawapishana miezi 5. Basi sawa. Wale watoto wamewapata kwa sababu ya tour hizi za mikoani wakati mnafanya show kama Makomando au ilikuwaje?
Hamna, ilikuwa tu katika mapumziko hapa hapa Dar. Yani hatari sana. Si unajua nimepita tu sehemu katika kunywa kunywa ile nini, ukani kubadilisha na mawazo ile. Ndio hivyo bwana, si watoto wa kiume, si unajua mtu kapita pale nimemuelewa, yani kama ile tamaa tu ile imetokea. Kwa sababu pia nilikuwa na mahusiano na mtu wangu, lakini niko ndani ya mahusiano ile ndio nikakutana na hiyo hali hiyo. Kama mtoto wa kiume lilijali imetokea tu hivyo sasa, si unajua. Basi ndio hivyo. Tukapata mtoto.
Kwa tuseme watoto wawili wote, kila mtoto na mamake.
Ya, kila mtoto na mama yake.
Haikuzingui labda kwenye kuja kuwaona nini care zile na vitu kama hizo?
Hamna, uzuri wake wanaelewa baba yao ni nani au mishemishe zake zinaendaje. Kwa hiyo mimi hainibani sehemu yote. Mimi naendelea mambo yangu kama kawaida. Yeah.
Basi limeisha hilo. So kati ya hao mama wawili wa watoto hao, yupi ambaye unamuoa?
Ambaye niko naye sasa hivi. Yeah.
Ambaye ni mama wa mtoto wa pili wa kwanza?
Mama mtoto wa pili. Yeah.
Ah, noma sana bro. Sema kizazi, mimi nimefurahi. Uko smart na nini, unaongea fresh sasa hivi ni baba watoto wawili. Kuna mitaa fulani nasema sasa hivi ukiacha laana inafika ni kwamba bana usikatize huu mtaa, bisha zinaenda. Maisha ya mtaa koje bro?
Maisha ya mtaa yako tu vizuri, naishi na watu wangu vizuri. Pia wanajua hapa sasa hivi tuko na mwanamuziki MUKI Komando. Kwa hiyo respect ipo na wana respect pia hata kazi zangu ambazo nimezifanya before ya kuwa mimi peke yangu. Na pia hata sasa hivi ndo wanazidi kabisa kusema da, hivi ulikuwa wapi muda wote, kwani kuanza kuachia kazi wewe kama wewe yani? Umenielewa? Nikamwambia ndo hivyo, tumefikia sehemu lazima mtu kidogo utengeneze na wewe sehemu yako, japokuwa yani usitegemee kitu kimoja. Yeah.
Okay, kuna ka story fulani hivi ambako tumekasikia kwamba wewe na dingi yako mlikuwa muelewani kabisa, au sio? Ikakupelekea paka umemaliza shule dingi yako kusupport na nini. Kuna mchizi amekuja chini akasema bana, wakati unataka kutoa ngoma ndo unamwataki mzee ili upate kiki. Ikoje?
Kwanza sikutegemea kama itatokea leo nitaenda kwenye interview nikauliza swali la baba. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sijajipanga kwa vyovyote. Umenielewa? Na mimi wimbo wangu nimeutoa, mimi sipendagi kutoa kitu eti na kiki. Yaani imetokea tu from nowhere. Kwa hiyo kama imetokea na watu kama wameshazoea kwa wasanii wao wanaowajua wao wakiwatoe nyimbo bila kiki, mimi siko hivyo. Ndio mimi natengeneza, yani mimi naweka kipaumbele muziki wangu kwanza. Umeelewa? Ngoma kali ndio maana naitwa kwenye interview, niko hapa Dar Dozen Selection. Umeelewa? Nipo kwenye pindi kubwa, nipo nina ndio maana nimeitwa mwenyewe, nimeenjoy pia, nimeona kweli kuna kitu nimekifanya. Sio kwa sababu sijaitwa kwa sababu ya baba. Kama kwa sababu ya baba basi ndio ningekuwepo, nisingeachia nyimbo. Umeelewa?
Lakini mshua anajua watoto wako wawili.
Mimi babangu sijakutana naye miaka 20 ya nyuma. Kwa hiyo hajui hata kama ana mtoto kwanza. Ila na imani sasa hivi anaweza kana akaambiwa, kwa sababu hivi vitu vinafika mbali. Yeah.
Okay, fine. Na mara mwisho uliambiwa mshua anakaa wapi?
Baba anakaa na ni Mbagala hapo Mission. Nilishai kwenda pale.
Na ukakutana naye?
Nikakutana naye na nikashow love mara mbili tatu nini, lakini yeye ndo kunitafuta mimi ndo issue. Yeah.
Bas poa, na hili limeisha, au sio? Kuna kipindi mlikuwa kundi kama Makomando, au sio? Na mkawa mnafanya vitu vingi sana, mkawa mmeteka watu kwa sababu ya style yenu, vitu vile vilivyoenda na nini na nini. Baadaye tukaja kusikia lile kundi limekufa. Jambo gani ambalo unamisi wakati wa Makomando?
Mimi namisi tu mazoea yale ambayo tulikuwa tukikaa ni tunachekeshana sana ni. Yaani Sana sana, alafu tulishazoeana, tulifika kwa kama ndugu. Kwa hiyo sasa hivi sina naye Fred. Fred ana mitikasi yake, mimi na mitikasi yangu, ndo kama hivyo. Kwa hicho tu ndo ninachokimisi. Lakini
Kuna mshikaji yote ambaye sasa hivi unatamani kutengeneza naye kundi, labda kutengeneza Makomando mpya?
Kiukweli mimi niko sasa hivi nimekuwa mzito sana kwa kurudisha kundi au kutoa kuja kuwa na kundi lingine, kwa sababu japokuwa ndio nakaa tunaongea nafuatilia, mwenzangu ananiuliza hivi na hivi na mimi nakaa na hivi na hivi, lakini dakika ya mwisho nikija nikikaa peke yangu nawaza, naona da, unajua kundi ni mzigo mzito sana ukishakuwa kuanzia watu wawili, haswa sisi wanamuziki, kila mmoja mtu kuivaa tabia ya mwenzie, mnavaana, lakini kuna mmoja atalazimisha tabia yake usiivae. Maana ndio hapo matatizo yanapotokea. Kwa hiyo mimi naona kama na pia nilikuwa na mzigo mkubwa kwenye Makomando. Inawezekana mimi nikawa naenda vizuri na watu na mapromota au naenda na wadau vizuri na wadau wa muziki, mwenzangu akitoka peke yake anaenda anaharibu. Kwa hiyo akiharibu mmoja ni wote, au samaki mmoja akioza tumeoza wote. Mwisho wa siku naikuta mimi natumia nguvu, labda mimi na plan hichi kitu fulani, labda ninapeleka kazi hivi, watu mwisho wa siku wanaona ah, bwana hao wanazingua, achana nao. Mtu hata support wadau wa support Makomando. Mwisho wa siku tunaonekana Makomando, wananchi huko hawajui kinachoendelea. Wananchi wanaona ah, mbona Makomando watoboi, wanapiga kazi sana lakini hawatoboi. Umeelewa? Kumbe huku ndani kuna siri, siri yenyewe ndo kama hiyo. Mwisho wa siku sasa unaona da. Poa, na ndio maana hata Makomando kuvunjika sikutaka mimi. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe nahisi. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa naipambania Makomando isije ikavunjika, bado tupige ili mradi tutoboe, tufike kimataifa huko, tuingie MTV Base, umeelewa mawapi, yani hivyo tuwakilishe jina la Makomando na pia wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku kumbe sio mimi, kawa wenzangu ndo alikakamaa, alishupaa mpaka Makomando mimi kaivunja mwenyewe yani. Mimi kaona manake mpaka alikuwa pale kwenye Instagram pale kulikuwa kuna picha kwanza, picha kibao za Makomando alifuta kila kitu. Jina pale la Makomando alifuta. Mimi bado zipo mpaka sasa hivi, ila tu sasa hivi ninachofanya naitengeneza tu nini account yangu vizuri, kwa hiyo na isafisha safisha. Kwa hiyo kuna picha baadhi nitaziacha kama ukumbusho wangu, hata watu waandishi wa habari hivi nini wakitaka kujua historia yangu sana, kwa hiyo naipata kule. Kwa hiyo ndio, kwa hiyo mimi da nashukuru kidogo sasa hivi, yani niko free. Yani hata kama kazi zangu zinaenda hivyo hivyo, lakini niko free, nimeutoa mzigo mzito ambao ulikuwa unanielemea. Nafanya kazi mimi kama mimi na support naipata kwa wadau pia, na support naipata kwenye media, nashukuru sana.
Ukipata show sasa hivi, zile ngoma zote za Makomando unaruhusiwa kuziperform?
Mimi nafanya na show kabisa. Na show love kama kawaida. Kwa sababu kuna sauti yangu mule. Alafu mimi ndio nilikuwa napiga sana makorasi. Kwa hiyo bado vile vile. Ili mradi tu labda kuna vitu vitachange kama hivyo, hata muonekano wangu wa show, dancers zitakuwa nao wa kike na wa kiume au wa kiume, au siku nikiamua wanawake tu nikaja nao basi.
Kuna mchizi mmoja hivi kwenye comment yake aliandika Makomando walimiss management ambayo ni strong ili kutengeneza platform ambayo itadumu kwa muda mrefu, si ndio? Mlikuwa chini ya management wakati mnakuwa separated?
Hatujakuwa chini ya management yote sisi, umeelewa? Lakini pia kuna wanamuziki mbona kibao ambao wanahiti hawana hata management. Umeelewa? Wanahiti mpaka sasa hivi na mambo yao yanaendelea. Mimi nafikiri ndio kuna kitu nilikiongea hapa nyuma. Kipindi mimi ninapotoka naenda sehemu, labda mimi ndo nilikuwa nimeharibu. Umeelewa? Au yeye mwenzangu ndo kaharibu katika kutembea tembea, anawavimbia, anavimbia, anawavimbia wadau ambao wa muziki ambao wanajua muziki huu bwana, hawa lazima wapite wapi. Umeelewa? Kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunaenda vizuri sana sana sana. Kwa sababu pia tulikuwa tunashikwa mkono na nani bosi wetu Ruge marehemu. Umeelewa? Tu alikuwa anatushika mkono, alikuwa ametuona mbali. Lakini baadaye ilipofikia akatuambia nyinyi sasa hivi mmeshakuwa wakubwa, nendeni. Kwa sababu fanyeni sasa, mimi nipo, mnapokwama rudini. Sasa sijajua kati ya hapo ndo hivyo dharau si nini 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 hivyo watu waelewani. Yani basi hamna hata mtu ambaye tukikosea labda twende kumwambia bwana kuna kitu fulani bwana hichi, akaswambia hapa hivi hamna. Mwisho wa siku tunarekebishana wenyewe. Sasa kurekebishana wenyewe sisi wenyewe kwa wenyewe wapi na wapi, ndio inakuwa utata sasa.
Okay, tangu Makomando imevunjika ulikosa support labda ndio maana ukuwa unatoa track zako individual?
No, mi support ipo. Support ipo, ila mimi nafikiri watu wananisubiria, walikuwa wananisubiria. Umeelewa? Wanahitaji wimbo. Mimi napendaga sana watu wananiamini mimi na uwezo wangu wanauamini sana. Umeelewa? Walikuwa wanasubiria MUKI siku atakapofanya kitu kizuri, basi ndo tutamuonesha sisi support yetu iko wapi. Na ndo sasa hivi nimetoa kama wimbo Penzi Mali, naiona inaanza kidogo kidogo, inaanza inachipua. Kwa hiyo naamini Nitashikwa mkono na nitapelekwa sehemu. Yeah.
Okay, mahusiano ya kimapenzi nasikia Muki mnyama sana hapa Dar es Salaam, yani bebes kama wote. Hii nimeiona kwenye comment moja kwenye Instagram, stam mention huyu jamaa aliyosema hivyo kwamba watu wengi ambao ni kama nyie mnaendekeza sana madem kula bata na kati kipato ni kidogo. Hebu mjibu huyu jamaa.
Mimi ni Muki ni mwanamuziki nafikiri wa kwanza Tanzania aliyotulia. Ni mwanamuziki wa kwanza ambaye anajielewa na anajiheshimu, Muki. Mimi naheshimu sana mahusiano ambayo nipo nayo kwa huyo mtu kwa wakati huo. Umenielewa? Kwa sababu sio kwa sababu ni mwanamuziki ni star basi na nitumie wanawake vibaya. Kuna watumia wanawake vibaya na kuna kupendwa na pia mwenyewe kwa watu. Hata kama tunafanya wanamuziki sawa, lakini tunafanyaje? Yaani unamwekaje kwenye usalama gani ule mwenzio ili aelewe, aone da huyu kafanya lakini anafanya na anaheshimu. Mimi ndo nilivyo.
Kwa hiyo unafanya lakini unamheshimu mkeo.
No, sasa hivi sifanyi kwa sababu masaa 24 na nabanwa. Mimi nabanwa kabisa, yani hata ndani yenyewe. Yaani kama kwenye show hivi, kama interview unaenda mwenye fresh. Ila sasa hata kwenye kutoka unashangaa utoke wote. Yaani anajua dakika moja tu mbele. Lakini hamna, mimi ananiamini kwa sababu nimetulia kweli, najiheshimu.
Kwenye gap ambayo imeachwa sasa hivi kuna washikaji wamekuja, wakina Jay Melody, kuna wakina Mario, wakina Benson, ndo type ya watu ambao wametoka THT kule nini wanafanya fresh, watu ambao wamehang nao sana muda mrefu. Yupi anakupa wasiwasi?
Wasiwasi wa kivipi?
Yaani wasiwasi kwamba bana da hapa narudi lakini kuna washikaji fulani.
Kila wale wanafanya mziki kwanza tofauti na mimi. Mimi nafanya mziki ambao nikiimba sasa hivi nafikiria mziki mkubwa sana mimi naomba unaufanya. Umenielewa? Kwa hiyo hamna hata mtu anayenipa wasiwasi. Cha kikubwa tu kwamba nawapongeza na waona na naona na hata mtaani kwa na pia wananirespect. Wananirespect kwa sababu wamenikuta mimi kwenye game, japokuwa sio mkubwa ila wamenikuta mimi nimewatangulia na wadogo zangu kuona mimi najinadi najitamba, kwa hiyo wamenikuta yani nimewakaribisha, ila wanafanya vizuri, mimi napenda sana. Siwezi kuongea uongo, napenda wanafanya vizuri.
Kuna mchizi mwingine amesema baada ya Makomando kuvunjika ulikuwa ni mtu wa vibe sana, yani mtu wa kupata vibe sana, ni sometimes unakuwa hadi overtungi nini ujielewi, mtu wa kuchoma sana vitu hizo. Ilikuwaje ile? Ni kweli au jamaa prove wrong?
Mimi kwanza, mimi kweli mimi style yangu napenda sana ku drinks alcohol some, kwa sababu napokuwa nipo nyumbani napenda sana kuchill, yani kutulia na kujipa kurelax. Na unaambiwaga mtu siku zote kama kuna kitu kimetokea ambacho kinakuathiri, lazima usichanganyikiwe, inabidi utafute muda urelax ili upange vitu vizuri. Mimi sijawahi kunywa pombe nikalewa nikapitiliza au ndio nikakutwa nimebebwa, hapana, sijawahi. Pia sijawahi kufanya kitu chochote cha ajabu kile labda useme hivi, hapana. Mimi nakunywa tu kawaida, nakunywa kama wanavyokunywa watu wengine, ndo hiyo ndo style yangu mimi.
Sasa hivi unafanya show peke yako na unapataga show tangu Makomando ivunjike?
Tangu Makomando ivunjike nimefanya show kama tatu hivi. Kama tatu hivi, lakini sasa hivi bado na watu tu wanapiga piga simu, tunafikiri wanaweka booking kwenye sikukuu ya Eid. Yeah.
Okay, sawa. Jambo gani ambalo la kufurahisha sana baada ya kutoka Makomando?
Na nikilanifurahisha mimi kwa sasa hivi yani ni ushirikiano ambao unaopewa na watu wangu. Yani mashabiki, media. Napenda sana kushukuru media sana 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 sana. Media yoyote ile. Awe iwe radio, iwe TV, iwe Instagram, iwe nini kwenye YouTube. Basi yani ndo nashirikiana nao vizuri sana. Yani hicho ndo kitu ambacho mimi kinanifurahisha na kinanipa moyo na kinanipa hope kwamba kuendelea kila siku kuumiza kichwa na nilete kitu gani, yani nitoe muziki gani. Yani hicho kitu ndo kinanifurahisha. Yeah.
Unakumbuka jambo ambalo huwezi kulisahau limetokea hapa katikati wakati ukiwa hauko kwenye kundi na hujatoa ngoma yote mpya?
Ambalo silisahau ni kujizoea, yani kuzoea na kwa kuwa peke yangu, kwa sababu nilishazoea niko na mtu fulani tunafanya muziki. Ambalo silisahau ili yani kutumia wakati muda kujizoea kuwa peke yangu kufanya muziki, naingia studio peke yangu. Kwa hiyo ili swala da pia hata na media labda kutembeleza kusambaza ngoma, yani kufika ile sijui ni nani hivyo, kitu ambacho kimenipa sana shida sana.
Wakati unataka kurudi, yani ujio wako mpya au sio, kama Muki mwenyewe ulipata nafasi ya kukunjiwa, na wanasema unavimbiwa, mtu akupe ushirikiano. Hii ikoje hii? Ni kweli? Sema mkija kwenye media huwa hamsemi, lakini Reality ni kwamba kuna time mnavimbiwa, na ni nani alikuvimbia?
Kiukweli kuvimbiwa mimi nimevimbiwa sana. Umenielewa, na wasanii wenzangu na muziki wenzangu. Na hili swala walielewe, yani ni mbaya sana. Ni mbaya sana kumvimbia mwanamuziki mwenzako ambaye unajua kabisa kwanza mlishafanya show wote Fiesta. Umenielewa? Yani mlishakuwa wote kwenye show na mlishapanda gari moja, afu kushuka tu kidogo, yani kushuka kwake ukajiona mkubwa akawa anamvimbia. Hadi korabu kuna wasanii wenzangu nawaita kwenye korabu. Umeona huu wimbo kama Upenzi Mali? Huu wimbo mimi niliwapigia simu, kuna wasichana wawili niliwapigia simu wimbo. Na hawakutokea. Mtu kama Lina nilimpigia simu. Lina bwana njoo na wimbo, akaniambia MUKI nasafiri. Hajasafiri wala nini. Umeona, kwa hiyo nikaamua nimchukue nani? Ndio nimchukue dada. Nilimpigia nani huyu mwingine siwezi kumtaja kwa sababu naona zaidi nitampa kitu hapa. Si umeelewa? Huyu mwanamke mwingine simtaji. Mwingine haya na ngoma nyingine hapa. Nimempigia simu Baisa. Nimemtumia. Kaniambia MUKI naisikiliza. Hiyo ngoma bado sijafanya na msanii yoyote. Sasa hivi kuna msanii tu namsubiri yeye naye arudi, siwezi kumtaja. Country Boy nimempelekea na akasema MUKI bonge moja la dude hili. Mwanangu Country Boy mimi nimedance naye yule mwanangu kabisa. Kanivimbia. Mwingine kaka Jiwalawala. Jiwalawala hajanipa jibu mpaka sasa hivi. Ina maana hiyo pia ni kuvimbia. Sawa, mimi inawezekana nisichukulie vipi wala nini. Siwalaumu, ni nafikiri ni muda wao wanajiona wako hivyo. Mimi ni mdogo, sawa, niko mdogo. Lakini pia kuna kesho na kesho kutwa. Sisi tunafanya mziki, umeelewa? Tunafanya mziki, kuna wangapi bwana walikuwa wako juu? Umeelewa? Lakini mziki tunafanya, ila tuangaliane sana, tusitangaziane mapenzi, tunapendana wasanii. Lakini kwenye huku nje na ndani ya panzia tuna unafiki tu. Kesho na mimi mwenyewe kuna mtu atanihitaji mimi. Umeelewa? Atanihitaji mimi niende kumfanyia chorus, na mimi hamna mtu mmoja peace kama mimi. Mimi kwanza napenda sana siku I wish. Anna I wish siku itokee nimepigiwa simu hata na Joh Makini ananiita mdogo wangu njoo nipige chorus. Da. Ta enjoy sana. Yaani hicho ni kitu mimi napenda mwanamuziki mwenzangu anipigie simu. Mtu kama Billnass. Billnass ndo kanichinjia baharini kabisa, afu na tukikutana naye tunacheka mno. Yaani mpaka nashangaga nasema da, huyu Billnass nimpigie mimi simu huyu. MUKI na kucheki mwanangu, MUKI jioni, jioni nakuja, ukipiga simu apokei. Apokei. Lakini ukikutana naye kwenye msiba wa Bosi Ruge, vipi mwanangu upo? Ai hatari. Sasa jamaa hata mshipa wa aibu rafiki yangu, hata kusema basi oya MUKI. Na mimi nasemaga kitu kimoja. Mtu haukatai, haukataliwi kukataa. Na mtu anakuwa hakulazimishi. Lakini hamna kitu kizuri kama kumpa jibu mtu. Umeelewa? Wewe MUKI, huu wimbo wako bwana mimi sijauelewa. Huu muziki mtafute msanii fulani. Au MUKI, hii collab yako mimi naifanya lakini sina, hebu nichangie mwanangu hata kahela fulani hivi. Umeelewa? Nije niibuke. Mtu unaelewa bwana. Da, mimi nimeshindwa kufanya ngoma na mtu fulani kwa sababu sikumfanyia kitu fulani. Lakini kuliko anakausha, anavimba. Umeelewa? Alafu wote kuingia tunaingia sehemu moja tunakutana tu. Umeelewa? Sio poa.
Basa, MUKI umekuwa honest sana na mimi nakupongeza kwa hilo, au sio? Uko straight na unaongea fresh. Lakini kati ya list ya wasanii ambao umewataja wamekuvimbia so far, labda wakiona hii interview watarudi tena kuambia bana tatizo lilikuwa ni nini, au sio? Wasanii ambao hawajawahi kukuvimbia wako peace, yani simu moja tu mmetisha jambo, ni wakina nani?
Mimi nafikiria waliotutangulia. Waliotutangulia wanajua, wale ndio walikuwa na mapenzi ya kweli kipindi chao, mimi naamini. Mtu kama Dully, umeelewa? Mtu kama Banana Zorro, umeelewa? Juzi hapa nimetoka kufanya ngoma, japokuwa ilitakiwa sio sasa hivi kuitaja, nimetoka kufanya ngoma, nimempigia simu moja tu. Yule ni mwanamuziki mkubwa, umeelewa? Lakini tukutokana na upepo sasa hivi ulivyo change Kitokololo, hamna mtu asiyemjua Kitokololo. Umeelewa? Kuna ngoma nimempigia simu moja, mdogo wangu, uko unakuja saa ngapi? Njoo twende. Akaniambia tu twende. Na kweli ngoma kali hiyo, sisemi nitakuja kutoa, ila ni kali. Yaani watu wajue tuna ngoma hiyo. Umeelewa? Inakuja. Kuna huyo, kuna nani, wapo wasanii tu wakina Nay wa Mitego, mi sijisizani fresh tu. Hata mimi nafikiri hata nani Rich Mavoko pia yuko fresh. Yaani kuna watu wako sawa tu.
Mtu Asa basi tuambie sasa hivi washikaji wa Dozen Selection wanakuangalia, Muki unaingizaje mchongo? Yani unapataje hela?
Muki bwana, mimi na nipo tuna njia zangu mwenye za kuingiza hela. Lakini siwezi kuzisema sana, lakini na njia zangu. Alafu mwingine nikwambie, sorry, huko narudi pale nyuma hapa nisahau kumtaja Numziwanda. Numziwanda mwana sana. Numziwanda ndo nilivyo Makomando ilivyo kufa, ilivyovunjika. Numziwanda ni mtu ambaye alinipokea kwa sababu alikuwa na studio. Na nikafanya naye ngoma na nimetengeneza ngoma zaidi ya 5, japo kwa sijatoa ngoma hata hii moja kwanza, kwa sababu kuna mazingira ambayo nayatengeneza ili mradi nije kufanya hizo ngoma nije kutoa, kwa sababu ngoma ni kubwa, kwa hiyo inahitaji bajeti kubwa. Umeelewa?
Basa Muki bana, kupitia Dozen Selection nataka uzungumze leo na msanii mmoja ambaye all the time ulikuwa na wish akae kwenye kolabo yako na umemiss for long time, ama hujawahi kumwambia au tayari ushawahi kumwambia unamkumbushia. Msanii mmoja tu wa kike.
Msanii mmoja wa kike. Ai, afu nimesahau naye Nandy alinivimbia. Ila mimi nawishi sana mtu akae kwenye collab yangu, mtu kama Nandy. Yeah, Nandy kwa sababu hata kipindi hajatoka mimi Nandy nilikuwa niko naye fresh tu, ndio tunakutana kwenye bendi Muki Muki nini. Hata nyumbani naambiwa simu wewe njoo basi sehemu fulani kabla hajatoka hapo. Anakuja anapiga story mbili tatu, tete Muki na njoo kuna sehemu fulani njoo. Lakini alivyotoka tu. Piga simu bwana hajaja mpaka leo hivi na anazidi tu kwenda Nigeria sijui wapi huko.
Kuna story fulani hivi tuliambiwa, lakini wewe ndio tuhakikishie kwamba ilikuwa ni kweli au si kweli. Nasikia ulishai kufungiwa ndani na demu mmoja Bongo Movie nini, ukawa unakula sana maisha.
Hapana, ila tu nilikuwa tuna urafiki na marafiki, urafiki tu basi. Lakini sio Jack Nopa ndo alikuwa mshikaji wangu. Tena kipindi hicho ambacho mimi ndo natoka toka pale. Jack Nopa ndo alikuwa na Jack Nopa, mimi nilikuwa nakutana naye pale Leaders, na pia nilikuwa nikimpigia simu anakuja pale nyumbani, lakini anakuja kwenye gari yake, mimi naingia kwenye gari yake, tunapiga tu story, tunabadilishana micho, basi anasepa.
Walikuwa kitimba tu na gari, wao wanazama nini, hamna business nyingine ilikuwa inafanyika.
Amna, Wolper alikuwa ananikubali sana kwa sababu before sijatoka Jack Nopa, na nafikiri yeye atakuwa anakumbuka hii. Jack Nopa alikuwa anakaa kule Kinondoni, nani studio kule alipokuwa anakaa TID maeneo ya kule. Alikuwa ananiitaga pale kwake pia. Nilikuwa na nyimbo zangu kwa nyumba yangu nacheza pale naeka nacheza basi naye anacheza. Kuna wimbo wangu wa kwanza unaitwa nani vile unavyokata kiuno nani choma, nakumbuka alikuwa yeye na Baby J alikuja pale. Kwa ndio Ivani alikuwa ananikubali tu, sijui lakini moyoni mwenyewe alikuwa, lakini mimi naamini alikuwa ananikubali ile nini ananipenda hivyo tu. Yeah.
Basi wana akasema bana, ulikuwa unafungiwa sana ndani mzee. Da. Kumbe ni Wolper tu alikuwa anakukubali, anakuja maskani, mnapiga naye story, mchongo unaishia hapo, au sio?
Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Okay, poa. Kuna hii swala la kukataa collaboration. Kuna time na wewe wanasema ulikuwa unakataa sana kushirikiana na wasanii wengine. Labda ndio ilizaa swala la kuvimbiwa nini, Muki ukiwa unavuta simu na nini. Washikaji gani ambao ulikuwa huwapendi sana kufanya nao collab?
Hamna, mimi sija kupigiwa simu ya collab nikakataa. Tena labda nakumbuka tu cha zaidi Fid Q kaka ndo alinipigaga simu akaniambiaje, Muki, kuna wimbo na kutengenezea, nahitaji uje kupanda sauti za juu. Lakini nafikiri ule wimbo ndo nafikiri alifanya na Christian Bella. Kuniita tena mimi. Umeelewa? Basi na mimi collab, na ndio maana nikasema mimi napenda kufanya kazi na wasanii wenzangu, yani hata wakinipigia hata sasa hivi, hata wao walionivimbia mimi wakinipigia simu mimi nitaenda tu. Sina piga tu, napiga ngoma wao mradi tu wanielewe mimi ni mtu aina gani. Umeelewa? Mimi nafanya yani wasije siku wakaona labda nimekuwa juu na maana kuna simu zile za kupiga kutest, ngoja nipige simu nione atakuja huyu. Na mimi nakubali, mimi nakuja tu.
Bana Muki, thanks for your time. Big interview bro. Have a big time brother.